Tuafikia siku ya leo, maudhui yetu itakuwa ahamiyatul istiqamati fi din au fi hayati almuslim, katika maisha ya Muislamu. Anasema wanazuoni mkubwa Abul Fadli Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali Ahmad ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, al-istiqamatu an tastaqima ala amri Allahi ta'ala fi'lan wa tarka. Nini maana msimamo? Msimamo ni wewe Muislamu usimame kwenye amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya na kutenda. Ukijua hii ni ibada ya lazima, ujue kwamba hiyo ibada ni lazima usimame katika kuitekeleza bila kuiacha. Na ukijua hili la haramu ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelharamisha, basi uliache na uliweke mbali, usije ukaikurubia hata mara moja ikiwezekana. Yaqulu Allahu azza wa jal fi al-Qur'an al-Karim للنبي عليه الصلاة والسلام فاستقم كما أمرت. Na kuamrisha wewe Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam usimame imara katika kutekeleza maamrisho na katika kuacha yale makatazo kama ambavyo nilivyokuamrisha. Wanazuoni wanasema, akiwemo mwanazuoni mkubwa Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala, aslu listiqamati, asili ya msimamo ambavyo yajulikana katika dini ni fi'lun wa tarkun, ni kuacha, ni kufanya yale ambayo Allah amekutaka uyatekeleze na uyafanye, lakini ni kufanya yale ambayo, ni kuacha yale ambayo Allah amekutaka ujitenge mbali nayo. Ni mambo gani ambayo tuinu almuslim ala alistiqama? Mambo gani ambayo yanamsaidia Muislamu kuwa na msimamo katika dini? Wanazuoni wameeleza mambo mbalimbali, lakini mimi nitakueleza machache miongoni mwayo. Jambo la kwanza ambalo linakusaidia wewe kuwa na msimamo, islahul qalbi, ni kutengeneza moyo wako. Wanazuoni wa Kiislamu wakasema aslul istiqamati at-tauhid au tauhid alqalb, asili ya msimamo ni moyo wa Muislamu kuwa umebeba ndani yake kumpokesha Allah. Asili ya msimamo ni kuwa ndani ya moyo wa Muislamu aingize mambo ambayo yakiingia yanautengeneza moyo wake na wala hauharibu. Asili ya msimamo ni kuhakikisha katika moyo wake haviingii vitu isipokuwa vile vizuri ambavyo vinaufanya moyo wake ubebe mazima ambayo yanaufanya moyo wake uwe hai. Wanadamu wasimpende ila Allah, wampende Allah mapenzi makubwa, hawampendi yoyote isipokuwa yeye.
Wanadamu wamwabudu Allah bila kumshirikisha na chochote. Wanadamu wampokeshe Allah bila kumshirikisha na yeyote katika walimwengu. Lakini wanadamu wamuombe Allah subhanahu wa ta'ala na wala wasimuombe mwingine yale ambayo haombi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala azungumza katika Qur'ani, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun, hakika wale ambao waliosema Mola wetu mlezi ni Allah, kisha wakawa na msimamo, hao hawana hofu na wala hawahuzuniki. Ulaika ashabul janna, hao ndio watu ambao wataumilikishwa pepo ambayo iko ghali, khalidina fiha jazaan bima kanu ya'malun, hali ya kuwa ni wenye kuishi katika pepo hiyo milele. Malipo hayo ni sambamba na yale waliokuwa wakiyafanya duniani. Ndugu yangu Muislamu, jambo la kwanza katika istiqama ni kuhakikisha moyo wako umejaa kumpokesha Allah, kumpenda Allah, kumwabudu Allah, lakini kumuomba yeye bila kuomba kitu kingine kile ambacho hana, hakipo katika miliki ya yeyote katika walimwengu. Tunaona baadhi ya watu wanamwabudu Allah na kumuomba katika hali ya raha, lakini wanapopata na dhiki na shida wanakwenda kuomba mizimu iwasaidie. Tunaona baadhi ya watu katika raha wanamuomba Allah, lakini wanapopata shida na dhiki wanakwenda kwenye makaburi ya watu wema wakiyaomba. Tunaona baadhi ya watu ni Waislamu, wanapendeza kwa mavazi yao, lakini wanapofikiwa na mitihani wanaenda kwenye makaburi ya wazazi wao wakiwaomba waliolala ndani ya makaburi. La haula wala quwwata illa billah. Lakini tunaona na tashuhudia kwa macho katika miji yetu, wanakuja baadhi ya watu ambao wanatoa maombezi dhahir. Watu hao si Waislamu, si katika watu ambao wamebeba itikadi yetu, si katika watu ambao waamini kuwa Allah ni mmoja. Watu wana shida zao, watu wana kero zao, watu wana mitihani. Wameiacha Qur'ani, wameziacha sunna za Bwana Mtume Muhammadun alayhi salatu wassalam, wameziacha dua za kisheria, wamekwenda kusimama mchana mzima wanaombewa. Subhanallah. Lakini kibaya zaidi ni kupatikana Muislamu anakwenda kusimama eti anaombewa, amevaa mtoba wake na kanzu. Ni kupatikana mama wa Kiislamu anakwenda kuombewa na asiyekuwa Muislamu, amevaa niqabu yake, amevaa juba lake, anaonesha kuwa Uislamu hauna nafasi ya kutambua shida za wanadamu zikatatulika. Ingetosha akaenda peke yake, lakini amepeleka Qur'an, amepeleka mavazi ya dini, kana kwamba kuambia Qur'ani imeshindwa, Sunna imeshindwa, Allah hatutoshi, tumekuja kwenu mtusaidie. Mu'mini huyu hana istiqama, na mu'mini huyu anaonesha kuwa dini yake, imani yake imetetereka kiasi kikubwa, vinginevyo asingeenda kule ambako kunateteresha imani yake. Hili ni jambo la kwanza katika vitu vinavyomsaidia Muislamu kuwa na istiqama. Kwanza ni tauhid ipatikane katika moyo wake. Mbili, talabul ilmi shar'i, ni watu kuitafuta ilmu ya kisheria. Hili jambo ni jambo ambalo lina nafasi kubwa ya kumfanya Muislamu kuwa na msimamo katika dini yake. Qala al-ulama al-ajilla, al-ilmu ash-shar'i yurithu al-khashya. Wamesema wanazuoni wa Kiislamu, elimu ya kisheria inapokuwa imeingia kwenye kifua cha mwanadamu yamsaidia kumrithisha katika moyo wake kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu subhanahu wa ta'ala fi al-Qur'an al-Karim, inma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama, si vinginevyo wanaomcha Allah, wanaomwogopa Allah kikweli kweli ni wale ambao wanaojua. Mtihani tulio nao sio mtihani wa Mwanza, sio mtihani wa Tanzania, wala sio mtihani wa Kenya. Waislamu wamewekeza katika ilmu zingine, lakini hajawekeza kwenye dini. Utamkuta Muislamu amesoma elimu ya mazingira kweli kweli, kama amesomea ubaharia ameusomea kweli kweli, kama ni udaktari ameusomea kweli kweli, kama ni bwana afya ameusomea kweli kweli, akiwa ni dereva amesomea udereva kweli kweli, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anamwabudu kwa kusuasua. Yatosha kuwa ni aibu kwa wewe ambaye ni Muislamu unasuasua ukiwa na miaka 7, unasuasua ukiwa na miaka 20, unasuasua ukiwa na miaka 40. Leo unasuasua katika kumwabudu Allah ukiwa na miaka 50, lakini mambo mengine wayafanya kwa uweredi na ufanisi mkubwa. Utakwenda kumwambia nini Allah? Muislamu hayupo tayari kukaa kwenye darasa la msikitini, lakini Muislamu hayupo tayari kuingia darasani. Lakini wapo Waislamu hata kuuliza hawezi. Huyu ni Muislamu ameona kuwa Allah abudiwa kwa ujinga, lakini mambo mengine yanafaa kwenda kwa ilmu. Kalla khasha wa kalla, Allah anatakiwa abudiwe kwa elimu, aabudiwe kwa ujuzi, na asiabudiwe kwa ujinga. Hili ni jambo la pili katika mambo ambayo yanaifanya istiqama yako uweze kuwa imara, ni wewe kuwa na ilmu, ni wewe kuwa unatambua, uyajue yale ambayo yanayohusu dini yako, na wala usione kuwa haya ni mambo ya watu wengine. Astaghfirullah innahu kana ghaffara.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Usikum marratan thaniyatan bitaqwallah innahu laqad faza almuttaqun. Sahaba mtukufu Zaid analetwa kwa washirikina ili washirikina waweze kuikata kichwa chake. Sahaba mtukufu aliona panga, awaona makufari namna ambavyo walivyokasirika, hakuna ambacho wanachokihitajia ila ni kukata shingo yake. Zaid anawaambia, amhiluni usalli rak'atayn, najua mna hamu ya kuniua, lakini nakuombeni mnipe muhla, mnipe wakati mfupi niweze kuswali rakaa mbili. Nataka kukutana Allah hali ya kuwa nimeswali. Wakampa muda wa kuswali rakaa mbili amuombe Mola wake. Lakini kabla hajaswali akawaambia, la uridu malan wala uridu jahan wala uridu shay'an min hutami dunya, bal uridu an yakuna akhiru kalami min ad-dunya la ilaha illa Allah, wa uridu an yakuna akhiru harakati lijasadi sujudi lillah. Ambia, mimi sikuombeni mali wala sikuombeni cheo wala sikuombeni jambo lolote ambalo wanadamu wanalikimbilia katika dunia, bali nakuombeni nisali rakaa mbili. Napenda katika moyo wangu maneno yangu ya mwisho yawe ni la ilaha illa Allah, na napenda katika moyo wangu harakati ambazo zinatendwa na kiliwili ziwe ni harakati za kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Je, Muislamu ungeambiwa omba, ungeliomba nini? Lakini yaonesha sahaba aliishi aliyekuwa na msimamo na anakufa aliyekuwa na msimamo, hatetereki kwenye dini ya Allah. Muislamu, nataka niamshe hisia zako. Uislamu sio kuakti. Uislamu unahitajia uhalisia. Ni vijana wangapi leo wameishi na baba zao hali ya kuwa ni Uislamu, kwa maneno yao ni Waislamu, wakitenda ni Waislamu, wakivaa ni Waislamu, wakisema. Lakini vijana hao walipokwenda chuo kikuu, la haula wala quwwata illa billah, chuo kikuu kiliwabomoa. Unamkuta kijana wa Kiislamu amebomoka kwenye dini yake, hata swala haswali. Ni mara ngapi tumesikia mabinti wa Kiislamu waliokwenda vyuo, badala ya kwenda kusoma wameenda wasomwe. Binti wa Kiislamu ameenda chuo, wewe unajua yuko peke yake, Unajua amekwenda kusoma, kumbe maskini wewe analala kwa bwana maisha yake yote. Juba lake amelitupa, nikabu yake ameitupa, mavazi ya kujistiri yote ameweka kando. Ni mara ngapi tumesikia? Lakini ni mara ngapi ni habari ziko wamama wa Kiislamu wanaotambulika na Uislamu wao, waume zao walipowaruhusu wafanye biashara walibomoka kwenye dini. Ni wamama wangapi ambao wameruhusiwa na waume zao wafanye biashara nje ya mkoa, nje ya nchi? Mwanamke huyo ana mume Tanzania na ana mume Uganda. Mwanamke huyo ana mume Tanzania lakini ana mume Kenya. Mwanamke huyo ana mume Tanzania lakini ana mume Dubai. Sijawahi kumpata mwanawazuoni, hata mwanawazuoni aliyobomoka kwenye dini, aliyeruhusu hata kwa bahati mbaya kwamba mwanamke inaruhusiwa kwake kuolewa ndoa mbili kwa wakati mmoja. Hayo yako, lakini akirudi nyumbani yeye ni Muislamu kwa mavazi. Subhanallah. Lakini nikwambie, kuna watu wanamwabudu Allah na wapo karibu na Allah wakati wa shida, wakati wa umaskini umewazengea, msikitini akatiki, lakini Allah alipomfungulia ameupa msikiti talaka tatu, huyu hana istiqama. Ni vijana wangapi, ni watu wangapi wametafuta, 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 walipoanza kujipata, ametengeneza frame yake, kaweka vitu mle. Wakati ile frame na vitu mmekamilika, bidhaa imejaa ndani, huyu ni Muislamu. Wakati alizindua duka lake, kuna nyewa pombe hapo, kuna vutwa bangi hapo, shisha itavutwa hapo, mziki utarindima hapo. Huyu ni Muhammad, huyu ni Ali. Amwambia Allah, hii ndio shukurani ya mimi kujitafuta wakati wote, sijipati, sasa nimejipata na kushukuru Allah kwa kunywa pombe, na kushukuru Allah kwa kucheza mziki, na kushukuru wewe kwa kuasi. Ni mara ngapi twaona hayo? Kijana wa Kiislamu unaiga. Ukiulizwa hii umeitoa wapi, unasema nilimuona fulani. Duka lifunguliwi kimya kimya. Duka lazima watu wajue. Wanajua nini? Wanajua maasi yako kumwasi Allah. Wanajua kufuru yako ya kumkufuru Allah kwa neema alizokupatia. Haya twayaona si mbali, twayaona kwenye mji wetu. Lakini nataka nikwambie maneno ambayo ni ya mwisho. Istiqama katika dini inataka litibaa la alibtidaa. Msimamo katika dini unataka ufuate na wala hautaki uzue. Je, wewe unafuata au unazua katika dini? Mashekhe walisema, mashekhe walinadi, mashekhe wametumia mimbari na mikusanyiko mbalimbali wakitekeleza yale maneno ambayo yamezungumzwa na wanawazuoni Almudhaharatu laysat laha aslun min ad-din, watu kukama barabarani wakaandama si katika dini. Muhammad Saleh Ibn Uthaymeen rahimahullah alizungumza katika maneno yake, hata kama mtawala ataridhia watu waingie kwenye maandamano, Muislamu si lake, kwa sababu maandamano yoyote yale hayana kheri, maandamano yana madhara. Lakini Waislamu na wasiokuwa Waislamu walipoyakeuka haya ambayo ni maagizo ya dini yetu, yamewapata makubwa. Leo Allah na Allah na fulani wanalalama mdogo wao amefariki. Kuna maeneo kila mtaa kulikuwa na msiba, baba amefariki, kaka amefariki, mdogo wangu amefariki, kwa sababu watu walikeuka maagizo ya dini. Mtume alayhi salatu wassalam azungumza katika hadithi, la dharara wala dirar, haifai kusababisha madhara wala haifai kudhuriana. Hivi Muislamu ambaye anaikubali dini yake, tarehe 9 inayokuja atakuwa miongoni mwa wale watakaotoka. Anayehamasisha ni mtu dhaifu. Ukimwangalia kichwa chake iko wazi, mikono yake iko wazi, kifua chake kiko wazi, yeye mwenyewe akiangaliwa aonekana ni mwanadamu asiyokuwa na maadili. Muislamu ni mtu mwenye akili. Muislamu ni mtu anayetazama mbali na wala hatazami karibu. Muislamu ni mtu ambaye hisia zake zinaamshwa na Qur'ani, zinaamshwa na watu ambao wamepita kwenye dini na wala sio watu wa hovyo hovyo. Mwanamke yupo chumbani kwake, yuko mbali huko, aliyobomoka kwenye maadili yake, mbali na dini, anakutoa wewe ambaye uko Tanzania unaingia barabarani. Wewe una Qur'ani, wewe una sunna, wewe una wasomi wa dini, alafu unatoka kama mtu ambaye hana dira. Hakuna Muislamu wa hivyo. Qur'ani inakutosha wewe. Sasa mwanadamu haumii mara mbili, na Muislamu adungwi na nyoka kwenye shimo mara mbili. Watu waliowapata na wengine wanaonisikiliza sasa ni wahanga. Je, tarehe 9 utatoka tena? Allah tuoneshe haki na tuweze kuifuata. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana anna al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa anna al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Wa salli allahumma ala khairi khalqika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.